Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ukizungumzia moja kati ya wadada warembo sana hapa nchini Tanzania ambao mafanikio yao makubwa basi ni kwa nguvu zao na wala sio kwa nguvu za wanaume zao. Hapa basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Wema Sepetu, na siku ya leo ameweza kuwashangaza sana watu wengi baada tu ya kuachia picha nyingi na klipu zikiwa zinaonesha nyumba yake au mjengo wake ambao alikuwa akiujenga taratibu taratibu. Na Wema Sepetu amefunguka waziwazi na kudai kuwa nyumba hiyo imetumia takriban miaka 10 mpaka kukamilika. Siku ya leo akaamua kuitambulisha wazi na kuianika kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Watu wengi sana wamejitokeza kumpongeza mwanadada Wema Sepetu, kwani ni nyumba ambayo watu wengi hawakutegemea kama Wema Sepetu angeweza kuijenga peke yake bila sapoti ya mwanaume wa aina yeyote. Wema Sepetu amedai kuwa hiyo nyumba ameijenga yeye peke yake bila sapoti ya mtu yeyote, lakini pia kitu kikubwa ambacho amekiweka wazi kuhusiana na huo mjengo wake basi una thamani ya milioni 800 na point, yani alikadiria kama hivyo kuwa ni zaidi ya milioni 800 kwa sababu ametumia muda mrefu sana kuujenga huo mjengo wake, kwani ametumia takriban miaka 10 na mpaka umekamilika, basi ni furaha yake kubwa. Na siku ya leo ameposti picha nyingi sana, lakini pia klipu nyingi akazianika kwenye mitandao ya kijamii na kuandika maneno yake ya shukurani kuwa haikuwa rahisi kwa upande wake, kwani alikuwa akiijenga taratibu, lakini pia vikwazo alivyopitia ni vingi sana kwa sababu alikuwa anaijenga peke yake na hakuwa na sapoti ya mtu yeyote. Ukiangalia kwa karibu, Wema Sepetu amekuwa ni mdada ambaye ni mpambanaji sana, lakini pia mambo ambayo anayafanya ni makubwa. Ukiangalia kuna kapo nyingi sana hapa Tanzania ambao wako katika ndoa, lakini pia wengine wako katika mahusiano, lakini pia wengine ni wasanii wakubwa na watu maarufu, lakini hawamiliki nyumba, wanaishi bado kwenye nyumba za kupanga. Lakini Wema Sepetu amejitahidi na kupambana mpaka akaifanikiwa kuikamilisha hiyo nyumba ambayo ni na thamani kubwa sana zaidi ya milioni 800. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo ameijenga basi ni ubunifu wa kisasa zaidi ambao Wema Sepetu ameamua kuijenga hiyo nyumba yake. Hakuna msanii yeyote ambaye amefikia thamani ya nyumba ya Wema Sepetu. Hata huyo Nandy ambaye amejenga nyumba yake, basi thamani ya nyumba ya Nandy haifikii hii thamani ya nyumba ya Wema Sepetu. Wema Sepetu amefunguka kwa furaha kubwa na kushare furaha yake kwa ndugu jamaa na marafiki na kudai kuwa ilikuwa ni ndoto yake kubwa kuijenga hii nyumba ya ndoto yake, lakini pia ni furaha yake kubwa kuwa atakwenda kuishi na familia yake katika hiyo nyumba ambayo amefanikiwa kuijenga na kuikamilisha. Na siku ya leo ameamua kuitambulisha wazi wazi kwenye mitandao ya kijamii, na komenti zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia mashabiki wengi ambao wanamshabikia Wema Sepetu wamejitokeza kumpongeza na kudai kuwa amekuwa ni dada wa kuigwa, lakini pia amekuwa wa mfano sana kwa wanawake wengine ambao wanajikwamua huku chini na kuamini kuwa hawawezi. Hivyo basi Wema Sepetu amewathibitishia wazi wanawake wengine ambao wana ndoto kama za kwake, kwani hiyo nyumba ameijenga peke yake bila sapoti ya mtu mwingine. Na ukiangalia Wema Sepetu ameendelea kuwa dada ambaye ni mpambanaji sana, lakini pia mambo ambayo anayafanya ni makubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine wa kike ambao wanafanya sanaa zao. Sasa tangu kipindi kile Wema Sepetu alipoanza kuigiza Bongo Movie na akafanikiwa kufanya movie nyingi sana, iliendelea kumpatia kipato, lakini baadaye alipofanikiwa pia kuibuka kidedea Miss Tanzania 2006 basi uliendelea kumpa umaarufu mkubwa na kumpelekea kupata matangazo mengi na biashara zake nyingi zikaendelea kwenda kasi zaidi kwa sababu ya umaarufu wake, ambao umaarufu huo umeendelea kumpa faida na pesa nyingi sana amezipata kupitia umaarufu, kwa sababu matangazo ambayo amekuwa akiyapata basi amekuwa yakimuingizia kipato kikubwa sana. Tumeshamuona Wema Sepetu katika matangazo mbalimbali, lakini pia tumemuona katika biashara zake ambazo anazisimamia basi zinampa kipato kikubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi hajawekeza zaidi katika tasnia ya uigizaji, na ameamua kabisa kutulia na kufanya mambo yake. Hivyo basi nyumba hiyo hakuna mtu ambaye alifikiria Wema Sepetu atakamilisha hiyo nyumba, kwa sababu ni nyumba kubwa sana, lakini pia mambo ambayo ameyafanya basi yameweza kuwahamasisha wanawake wengine ambao wapo mtaani na wanatamani kuwa kama Wema Sepetu. Basi Wema Sepetu ameweza kuwa inspire wanawake wengi sana siku ya leo baada tu ya kuachia hiyo nyumba na kusambaza picha za hiyo nyumba yake mpya ambayo amedai ni yenye thamani ya milioni 800. Basi komenti zimeendelea kuwa nyingi sana, lakini pia wadada wamekuwa ni wengi sana ambao wamempongeza Wema Sepetu kwa hichi alichokifanya, na kitaendelea kubaki kama mfano, kwani Wema Sepetu ni kioo cha jamii. Sasa baada ya kuachia hiyo nyumba yake imeendelea kusababisha Wema watu wengi kumkubali zaidi na kumuona ni mdada ambaye anafanya mambo mengi zaidi ya kumpa mafanikio makubwa katika maisha yake. Hilo ni swala kubwa, lakini watu wengi walikuwa wakijiuliza Wema Sepetu mpaka anaijenga hii nyumba anaifikia hapa ni nguvu zake tu au hao wanaume ambao walikuwa akiendelea kuwa nao katika mahusiano basi walikuwa wakimpa support? Lakini Wema yeye amedai kuwa hiyo nyumba ameijenga kwa mikono yake mwenyewe na hakuna sapoti ya mwanaume wa aina yeyote. Lakini swali kubwa ambalo mpaka sasa hivi mashabiki wameendelea kujiuliza, tunafahamu Wema Sepetu ana mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka Whozu, ambapo mapenzi yao bado yapo moto na wamedumu kwa kipindi kifupi, lakini yameendelea kuwa mapenzi bora sana. Sasa tumebaki tunajiuliza kuwa Whozu atakubali kuishi katika nyumba ya Wema Sepetu na Wema Sepetu au ataona kama vile watu watamsema kwenye mitandao ya kijamii, kwani tumeshashuhudia mara kadhaa wanaume wengi hawapendi kwenda kuishi kwa mwanamke, wanapenda kuamua kuishi wao peke yao, lakini pia mwanamke ndiyo aende kwa mwanaume. Hilo ni swali ambalo bado mashabiki wameendelea kujiuliza, lakini pia pongezi kubwa ni kwa mwanadada Wema Sepetu kwa huo mjengo ambao ameuangusha. Basi ni mjengo wa hatari hatari ambapo umewapa mashabiki wengi sana moyo kuwa wanawake na wao wanaweza. Wema Sepetu ameweza, wabasi wengine washindwe, wana nini? Hayo ni masuala makubwa sana ambayo Wema ameamua kuwasilisha siku ya leo kuhusiana na hiyo nyumba yake mpya ambayo ameikamilisha siku ya leo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.